Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu cha Matni al-Arba'in an-Nawawiyya, na leo tuko katika hadithi ya saba, ndivyo eh? Nane, hadithi ya nane. Hadithi ya nane ni hurmatul muslim. Hurmatul muslimi ni heshima ya Muislamu, lakini pia linamaanisha neno hili haki zake, maana yale ambayo yote hutakiwi kumfanyia Muislamu, lakini yale ambayo pia hutakiwi kuacha kumfanyia Muislamu. Ana haki yake, ana heshima yake, ana mambo ambayo yanamlinda. Haya mambo ndiyo yanayokusudiwa kwa hurmatul muslim, kwamba hapo anakuwa ameingia kwenye kama ngome yake. Sasa ukimgusa katika eneo hilo, bila shaka utakuwa umemkosea, nawe kuna chochote unachostahiki kukipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Umara radhiyallahu anhuma, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kupigana na watu, niwapige, nifanye nao jihadi mpaka washuhudie kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wao wawe wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na ndiye anayestahiki kuabudiwa. Kisha wajue kwamba huyu Muhammad ni mjumbe wake, na yote anayotuagiza anatuambia kweli ametumwa na Mola wake huyo. Wayuqimu salata, na baada ya hapo wasimamishe swala, kwamba Muislamu kama amekushashuhudia umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapajatosha asimamishe na swala, kwa maana ya kuisimamisha swala, kwa maana ya kuitenda kwa muda wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa aisali kwa muda wake, lakini pia aisali kwa taratibu zake zote, sheria zote, nguzo zije, faradhi zije, na sunna zije, sijui vitu gani, makuruhu yaepukwe na mubitulatu ziepukwe. Kisha wayutu zakata, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, wakilifanya hilo, asamu minni dimaahum, wamezihifadhi nami damu zao. Asamu minni dimaahum, wamezihifadhi nami damu zao. Wa amwalahum, na mali zao. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kwa maana mtu akikiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja naye ndiye anayefaa kuabudiwa kwa tamko kabisa la ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha akakiri kwamba Muhammad ni mjumbe wake kwa tamko la ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huyu tayari ameanza kuhifadhi damu yake kwa upande fulani, kisha aswali, kisha atoe zaka. Akiyafanya hayo Atakuwa amehifadhi damu yake, hafai kuuliwa. Wa amwalahum, na mali zao, kwa maana hawawezi kupokonywa mali zao, hawawezi kuchukuliwa mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu ni nini? Ndio kama hivyo, labda ni Muislamu kweli, lakini ana madeni, ana madeni mpaka madeni yamekuwa mengi kuliko mali anazomiliki. Uislamu una kitu kinaitwa taflis, hajri, sawa eh? Hajrin bitaflis, mtu anaweza akazuiliwa kutumia mali zake kwa taflis, kwa kufilisiwa au kufilisika, au anaweza akazuiwa mali zake kutumia kwa sababu miongoni mwa sababu, sawa eh? Ndio mahajuru bisafahi. Mtu anaweza akawa amezuiliwa kutumia mali zake kwa sababu ametetereka katika akili yake, anachafua mali, anatumia ovyo. Bado pia Uislamu unaweza ukaja ukamzuia mtu yule kuitumia mali au ukafanya hili na lile. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo katika Uislamu yanaweza yakafanyika, kwa maana ya kwamba haitokuwa mada mimi ni Muislamu na nimeshuhudia Mungu mmoja na nimeshuhudia Muhammad ni mtume, sasa hapo ndio mimi Uislamu usisogee, mali zangu zisiguswe, zisifanye nini. Bado yako mambo mengine Uislamu unaweza ukaja ukaingilia, sawa eh? Kwa mfano labda katika masala ya kuuliwa, kama wewe ni Muislamu kweli, ushaihifadhi damu yako kwa kushuhudia umoja wa Mwenyezi Mungu na vile vile kwa kushuhudia Muhammad kuwa ndio mjumbe, lakini umezini. Kama umezini unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Hapo utapigwa mawe mpaka utakufa. Hiyo asamu minni dimaahum itakuwa iko pale pale, lakini haki lislam iko na imetaka ufanye hivi. Hii ndio maana miongoni mwa maana za haki lislam. Kwa maana hiyo basi, ikiwa wewe ni Muislamu umehifadhi damu yako, bado unatakiwa ushikamane na yale mambo ambayo ni ya kuhifadhi majukumu ya Kiislamu kwa kutenda maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Huoni kwamba mtu unaambiwa man taraka salata almafrudhata bila udhuri, mwenye kuacha swala ya faradhi pasi na udhuru, yuktalu hadda, anauliwa. Sawa, atakiwa auliwe kwa hadi, manake ni adhabu miongoni mwa adhabu za Kiislamu, na ndio maana ya kusema basi illa bihaqi lislam. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Pale atakaposema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna rasulullah, basi kama kuna jambo liko moyoni, hilo linaachiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayeweza kushuhudia moyo wa mtu. Ndio pale katika kisa kimoja, bila shaka atakuwa ni Usama bin Zaidi, ama kama itakuwa siye tutamwangalia vizuri, kati ya Zaidi mwenyewe na Usama bin Zaidi walipokuwa katika moja ya vita, ikawa yeye amemwandaa maadui na adui akafikia mahala akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sahaba yule akammalizia, akamkata shingo yake, na alivyokuja akahadithia lile jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mara nyingi, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Yule mwana asema innama qalahu taqiya, yule alikuwa amelisema kwa kujikinga tu, ashaona upanga huu, kwa hiyo alikuwa anaogopa kuuliwa. Mtume alimwambia afala shakakta qalbahu, si ungepasua moyo wake ili uone amesema kwa ukweli au amesema kwa kujikinga tu, kuonyesha kwamba la ilaha illallah ama shahada mtu akiitamka, basi tuna haki na sisi ya kumwangalia vizuri, tusije tukakurupuka kwa kutaka kuhukumu batini umuri wakati hatuna uwezo huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa hisabuhum ala Allah, hisabuhum ala Allah. Ulama wanasema hisabu bawatinihim wa sidqi kulubihim ala Allah ta'ala, li'annahu subhanahu huwa almuttali'u ala ma fiha Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatokezea kwenye yaliyo ndani ya mioyo, ama sisi tunatokezea dhahiri tu. Na ndio maana hata akija mtu akatamka shahada alafu akataka kuoa mwanamke wa Kiislamu, wewe mwenyewe tu aba habari ya kujitahadhari bado ipo. Ukisema mimi najihadhari sije nikaja nikajuta baadaye, unaweza ukakataa kumwozesha binti yako mwanaume wa namna hiyo. Lakini haiambiwi lau wamuozesha umekiuka sheria ya Kiislamu, umemwozesha mtu ambaye amesilimu leo leo kiuongo uongo. Hatuiti kiuongo uongo. Lau afa pale sasa hivi azikwaje? Azikwa Kiislamu, basi mambo ya Kiislamu ya dhahiri yote yanamthibitikia. Kwa hiyo kama utaamua tu mwenyewe kwamba mimi bana, mimi asi, nafikiri utatengeneza sababu, kwa sababu na hasa kutokana na mshahada, mambo ambayo tunayaona sasa hivi yanajitokeza, unaweza ukachukua tahadhari. Na mtu leo anaoa binti wa Kiislamu, anamzalisha watoto wawili, imetokea kutokea, anamwacha, akishamwacha wale watoto anabaki nao yeye, wanakwenda kanisani. Kwa inakuwa wewe amekufanya kama ni shamba la kwenda kumtengenezea mazao ya kuingiza kwenye idadi, inakuwa sio vizuri. Kwa tahadhari hiyo ndio inabidi basi. Na kiukweli kumekuwa na mitihani mingi. Hizi ndoa za mimi nitasilimu ni kuoe au nitasilimu unioe, hizi ni mbaya kweli kweli. Tukienda katika asilimia, wengi watu wamepata matatizo. Kwa kuwa Waislamu wapo wengi, kama wewe ni mwanaume, oa wanawake wa Kiislamu wako wengi kweli kweli. Na kwa kuwa wasiokuwa Waislamu nini Waislamu wako wengi, wanaume nao, basi wewe mwanamke olewa. Kila ambavyo wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini pia wanaume wa kuoa bado wapo. Ni wewe mwenyewe utakavyojitengeneza tu. Na ndio maana unaona kwamba kuna baadhi ya wanawake utakuta aidha familia au katika kijiji au katika mtaa hakuna mwanamke atakayefika miaka 30 hajaolewa. Likitokea ni nadra afanya kuelekezwa kidole yule. Kwa hiyo wewe jitengeneze. Kama ni familia, familia yako iwe kama familia ile. Kama ni kijiji, kijiji chenu kiwe kama kile. Kama ni mtaa, mtaa wenu uwe kama vile. Leo unasema tu kwamba bwana, bora nipate hata mume wa kikafiri anioe, mume wa Kikristo anioe, sababu wanaume wenyewe hakuna. Wewe mwenyewe unacheza kirubai, wewe mwenyewe unatingishika kwenye nini huko kwenye maholi na nini, hapo asema wanaume hakuna wa kuoa, bora niolewe na yoyote. Mtihani mkubwa. Jitulize na riziki itakuwa ipo, kwa sababu kuna wanaume wanahangaika kutafuta mwanamke ambaye ni kama mfano wa unavyotakiwa kuwa wewe. Sasa jitahidi uwe ili yule mwanaume aje akupate wewe. Lakini unavyojiweka weka hivyo, jambo la kuolewa utalisikia kwenye maredio, na ikitokea umeolewa basi utaolewa na mume anayefanana na wewe, itakuwa bado ni mitihani. Kwa leo nafikiri tuishie hadithi yetu hii. Mwenyezi Mungu atufanye kuwa tunatambua hurmatul Islam, na sisi wenyewe tutamani basi kuwa ni wenye kulindiwa hizo heshima zetu na haki zetu kwa kujifanyisha katika mambo kama haya, kulikoni ikawa wategemea tu mimi ni Muislamu sitaki kuuliwa, mimi ni Muislamu sifai kupokonywa mali zangu, mimi ni Muislamu, alafu yote yanayolazimisha kufanyiwa hivyo. Mwenyezi Mungu ayaingize katika vifua vyetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.